Kwa kweli dada yangu alifufuka kwanza, alifufuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tukapata taarifa walimuona hapa hapa kijiji cha Nyakato. Kwa tulipokuja ndugu ngazi zilikusanyika hapa. Kwa hiyo tukabidi wakamaliza taratibu zao wakatukabidhi ndugu. Kwa hiyo ndugu tuliona kwamba tumpeleke kwa hospitali za kienyeji, na mpaka sasa yuko kule anaendelea na kutibiwa. Hali yake ila kidogo unafuu upo, ila hajapata sana unafuu. Kwa hiyo hapo bado anaendelea na matibabu. Hapo sisi wanafamilia tulikuwa tunawaza kwamba hilo kaburi linaweza kufukuliwa, sababu lisipoacha kufukuliwa yawezekana kupona hata pona, sababu kama si atakuwa kama bado tu yumo mule. Wakati wa kumuona yule ndugu yetu, serikali ilisema kwamba hilo jukumu italifuatia yenyewe. Mkuu wa wilaya si alikuwepo? Siku hiyo alikuwepo mkuu wa wilaya, ndo alitamka hilo neno. Ndo wanafamilia bado tunasubiria sasa, sababu si serikali ilisema kwamba hiyo nani tuiachie yenyewe. Kwa hiyo ikabidi sisi bado tunaangalia tu utaratibu, labda bado haujakamilika.
Kwa jamii kubwa tunavyosikia kwamba wasipochimba kaburi hataweza kurudi kwa hali ya mwanzo ambayo alikuwa nayo, lakini wakichimba kaburi itakuwa urahisi sana kupona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano wa kuchimba kaburi, serikali tusaidie aje wachimbe, maana akishapona ndugu zake watafurahi na mimi pia na watoto wake.
Kwa hiyo tuliwaambia mpelekeni kwa akapate matibabu, lakini ninashukuru Mungu kwa taarifa ninazomfuatilia sasa hivi ametengemaa, ameanza kuwa anatambua watu tofauti na pale mwanzo. Na ninaogopa sana matakwa ya familia. Nikikinzana matakwa ya familia ninakaa pembeni. Hapo mwanzo ndio nilizuia kwamba hapana, bado nyoyo watu wana hasira kali kabisa. Tukianza kufanya hili watu wanashindwa kutekeleza wajibu wa mgonjwa. Sasa kama sasa watakuwa wameridhia na hili, baada ni waga na watembelea wanasema tuna na sisi tunataka kwanza, hadi natupa shida sana tunapoliona pale. Mimi ninaona ni sawa, lakini taratibu za serikali kwanza ziendelee.